Sasa inataka msaada ili kuwazika wapendwa wao. Familia inadai kwamba ajali hiyo ilitokea na kuwapata wakiwa hawana chochote, na sasa inatoa wito kwa wahisani kuingilia kati ili kuokoa jahazi, yani kugharamia mazishi ya wapendwa wao. Robert Malala alizungumza na wa hiyo familia na hii hapa taarifa ambayo ametutumia.
Kulingana na Benta Oundo pamoja na mke mwenza Consolata Oundo ambao walipoteza jamaa wao watatu katika mkasa huo, akiwemo kijana wao mkubwa Simon Oliero, mkewe na mtoto mmoja, wamesalia bila la kufanya ikizingatiwa kuwa ndiye aliyekuwa tegemeo kwa familia hiyo.
Kwa majina naitwa Benta Osiago Oundo. Tuliongea naye tarehe 23 akiniambia mama, nakuja nyumbani. Sasa nilikuwa natarajia kwamba tarehe 25 tutakuwa pamoja na yeye. Ilipofika tarehe 24 nikapata ripoti ya kwamba mtoto wangu amepata ajali. Alikuwa kijana wangu anaitwa Simon Oliero Oundo na bibi yake na mtoto. Hao ndio watu wenye nilipoteza. Wameniacha katika hali si mzuri, ni huzuni na ni huzuni yenye ninashindwa cha kufanya.
Nimepoteza kijana wangu mwenye anaitwa Simon Oliero Oundo pamoja na bibi yake Eunice na mtoto wake Yvonne Oliero. Tuliongea naye tarehe 22 mwezi wa Disemba, akaniambia mama, nitakuja huko nyumbani tusherekee na wewe pamoja Christmas. Sasa mimi alikuwa ameniambia atatoka huko tarehe 23 ili afike huko tarehe 24. Sasa mimi nilikuwa natarajia tarehe 24, nimetarajia mgeni ataingia kitu saa 12 asubuhi. Ilipofika saa 11 asubuhi nikasikia mwito ya kwamba Simon amepata ajali. Mimi nilikuwa tu nimemtegemea kama bwanangu. Sasa vile ameenda sijui nani mwenye atanisaidia. Bali naomba serikali inisaidie.
Kwa upande wake Gladys Onyuma alimpoteza mwanawe Ferdinand Otieno kwenye ajali hiyo ambaye alikuwa amefuzu kutoka chuo kikuu cha Masinde Muliro mnamo tarehe 6 mwezi huu.
Patikana kwa gari, kulikuwa na jirani walikuwa wanatoka Narok, akasema wangoje Nairobi. Mngoja Nairobi, tukawasiliana na mtoto wangu, akaniambia mama, nipigie ugali uniwekee kwa nyumba yangu, nitafika late. Nikifika nitachemsha tu alafu nikule, sitaki kuamsha. Mara ya mwisho kuwasiliana na mtoto wangu niliwasiliana naye saa 10:15. Nikipiga simu mteja hapatikani. Ai, nikashikwa na wasiwasi. Kwani wewe umekaa? Oliero amepata ajali. Na vile nikashtuka, vile kijana wangu pia alikuwa ndani hapo. Akaniambia hata Fred wako amekufa. Nairobi alikuwa ameenda kutembelea tu mwenzake.
Kwa sasa wanatoa wito kwa wahisani kuingilia kati na kuwezesha kugharamia mazishi na matibabu kwa majeruhi ambao wanatibiwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega.
Huyu mtoto niliwachiwa kama ako standard 2. Nikashughulika na yeye akasoma mpaka chuo kikuu Bubuye. Nikampeleka Masinde Muliro, ndio huyo aligraduate tarehe 6 mwezi huu. Sasa huyu ndiye alikuwa tegemeo la wengine. Sasa mimi ile kitu ninaomba serikali kuu na serikali ndogo inisaidie nipate vile naweza kulea hao wengine. Hata kuna wengine mbele yake wako pia.
Serikali msiniache, hali yangu sio mzuri na familia yangu. Nimeomba tafadhali.
Na watoto ni wagonjwa, hawana matibabu. Kuna mwenye baada ya kosi anahitaji matibabu, na wengine niko nao, nilirudi nao bado hawajapata nafuu vizuri.
Tumekaa tumeongea, lakini hatuna uwezo sababu watu wengine wako Kakamega Referral Hospital, wengine ambao waliwaga wako katika Butula Mortuary. Kwa hivyo hatuna mbele wala nyuma, tunataka serikali mtusaidie.
Hata hivyo, mwakilishi wa wadi ya Marachi Mashariki Julius Ochou amesema kuwa tayari wameweka mikakati ya kufanya mchango hapo kesho ili kusaidia familia hiyo.
Ile ambayo mtu atakuwa nayo tafadhali tuletee, na tulielewana kwenye kamati ya kwamba tufanye harambee tarehe 1, tuwatoe on Thursday na tuzike on Friday. So naomba na pia naelezea labda Governor wa Busia sikia haya maneno, Deputy Governor Mulomi, Women Rep Mheshimiwa Florence Mutua, Mheshimiwa mbunge najua alikuwa hapa jana, niliongea hata na Mheshimiwa Bunyasi, na bado naongea pia na wale ambao ni wanaweza pia kusaidia katika hii governor ambayo tuko nayo. So sisi tulipigwa na butwa, lakini kama kiongozi anasema kwamba ni pigo kubwa kwa familia, kwa maana kijana ambao ni breadwinner katika familia hii. Angalia watoto ambao wako mahali hapo wadogo ambao wamewachwa, juu wale ambao watoto ambao wako mahali hapa, utaona hata ni huruma kwa nyuso ya watoto, hawana nguvu na pia bado wako na zile goragora za magari.
Ni kisa cha kuhuzunisha kwa familia hii kupoteza wapendwa wao watano kwa safari moja, haswa wakati huu ambapo tunakaribia kuvuka mwaka mpya, huku wakiomba viongozi wa eneo hili kuingilia kati na kuwasaidia, ikizingatiwa kuwa ni mzigo mkubwa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mazishi ya wapendwa hawa. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Tuende katika kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Likuyani, ambapo wazazi wamehimizwa kusimama na watoto wao.